Sifa. Now when you are welcoming that spirit, what are you welcoming? Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mtu tunaagiza roho ambaye ni roho wa Adani akashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kwa kutojua unasema amina. By the way, do you know what the word amen means? Jina amina linamaanisha nini? Eh? Na iwe hivyo. Yes. Wakati ninaabudu Mungu aliye hai, nasema Bwana Yesu apewe sifa. Tukisema amina tunashikiliana pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tukanyitanira turengaire rũgũcũ. Koguo ukienda pahali ambao hawamwabudu Mungu, uko mahali pale na wanaabudu huyu the spirit of this power of air, and then they say wana praise na wewe unasema amina, amen. Ni kama mnashikiana pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, God of this age, 2 Corinthians 4 verse 4. God of this age. Napata wale ambao sisi millennials ni kama tulisoma kidogo. Unaona hawa wanajiita Gen Z. Wanamwabudu shetani bila kujua. Maana kuna wimbo inatokea tu, unaimba tu. Lakini ukienda kufuatilia hiyo wimbo inamwabudu shetani. Na wewe uko tu hapo you are dancing. Na unasema yes. Eh? God of this age. Unasema ni Mungu wa wakati wetu. Bwana Yesu apewe sifa. It is not that way. Kama umefika hapo tusomee.
Korintho wa pili 4 mstari wa 4. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. The God of this age has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. Bwana Yesu apewe sifa. Blinded, yani wamekuwa wamewekwa giza, hawaoni. Bwana Yesu apewe sifa. They cannot see, and if they cannot see, again they cannot understand. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine. Kikuyu inasema nini?
Second Corinthians, Korintho wa kerĩ.